Mzee, hebu niambie kwanza kuhusiana na mchango wa show ya Skonga kwenye maisha yako.
Oya.
Hivi wana mchango gani wale watu?
Ah, bana umenikumbusha mbali sana. Aya. Bana Skonga wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu sana. Kwa sababu mimi nilipofika Dar, sikufika kwa mtu, unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Ubungo nenda shule Tambaza High School. Kwa hiyo Kevo na Skonga wakawa wamekuja shule.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile kuna kile kipengele cha kuonyesha talent kile. Sasa mimi nikamwomba Kevo pale nionyeshe talent. Kwa hiyo nikatia mijoki pale, tia mijoki. Kwa hiyo nadhani kile kipande kilikuwa kikali. Kwa hiyo wakakaka kwenye promo. Kwa hiyo promo ilivyokuwa naruka, kwa hiyo ndugu zangu wafanyaje?
Akakuwa
Wakaona. Kumbe Juma akampigia bi mkubwa. Kwa Juma yuko da, aje kwetu. Kwa hiyo nikaenda kukaa nili Uyombo kule.
Yombo. Kipindi hicho ulikuwa unaishi wapi? Kama ilikuwa bado ndugu hawajakuona, wewe ulikuwa una survive eneo gani na ulikuwa unaishishije pia kabla ya kwenda kwa ndugu?
Mimi mwenyewe si ni kwa yani mimi nimefikia Ubungo pale.
Okay, kwa nani?
Ubungo yani stendi.
Ubungo stand pale wanapolala wale watoto pale mabaharia pale.
Si hatari. Kwa hiyo nimefika pale nini, kwa hiyo natoka shule na natokea pale pale naenda shule. Alafu saa Mwenyezi Mungu pia haikuchukua muda mrefu, unaelewa?
Sawa, yeah.
Ndio Skonga wakaja.
Da.
Kwa hiyo walivyokuja pale kama pona pona yangu pale. Unajua zile, kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuja Dar.
Ndio.
Hilo ndio lengo. Na mimi Tambaza nilivyokuwa najua mara ya kwanza nilikuwa najua ni kwamba ni boarding.
Ndio.
Kumbe day.
Ulifaulu.
Mimi nilifaulu kutoka Mwanza nikaja Dar, yani straight.
Da.
Yani shule darasa letu zima ni shule nzima. Mwanafunzi ambaye alichaguliwa Dar es Salaam ni mimi peke yangu.
Wengine wote walitoka hapa mjini.
Wengine mjini hapa ambao tumesoka nao Mwanza Seko ameenda sio Tabora wapi unajua zile.
Ndio.
Mimi nimechaguliwa Dar straight.
Uliona umetisha kiasi gani?
Tambaza High School. Asinoma mkubwa. Dream come true kwa sababu ndoto yangu ilikuwa kuja Dar. Kwa sababu nilikuwa najiambia kama nikija Dar mimi nimetoboa.
Ndio.
Sasa imagine ndo nimekuja Dar sasa Mnyamwezi.
Da.
Ai, umeona hiyo Dar?
Sasa pale ulikuwa unajiandaa vipi na program za shule? Kwa sababu lazima usome, kwa maana ukitoka shuleni lazima urudi kidogo usome kidogo, uangalie madaftari. Mbali na hivyo inabidi ufue nguo uanike, inabidi utoke ukatafute pesa. Mbali na kutafuta pesa pia inabidi upige pasi. Yaani kuna yale mahitaji ya kawaida ni daily, yani lazima kila siku ufanye. Hayo ulikuwa unafanya fanyaje kabla ya Skonga?
Kaka baba, mimi ndo maana nasema ni Mungu tu. Mimi hata sielewi. Mimi mwenyewe sielewi kwa sababu hata baada ya kupata hiyo kukaa kule Yombo kwa mabradha wangu kule. Kuna kipindi tena niliondoka kule nikaenda kukaa geto la Masela. Tukafukuzwa lile geto, maanake sina sehemu ya kukaa tena.
Ndio.
Kuna dada yangu mmoja anaitwa dada Ruthi alinitumiaga hela ndo nikapanga geto Sinza pale. Sasa kipindi hicho ndo corona imeingia. Kwa hamna show, hamna chochote. Kwa mimi napambana sio tena, maanake mapambano sio ya shule, mapambano ya tumbo tu.
Ya tumbo.
Kwa mimi mwenyewe hela ya kula ilikuwa sijui naipatia wapi, yani sielewi. Lakini nimemaliza shule na nikapata sifuri.
Form
Bonga zero.
6 zero kweli au unachukua wewe mimi sikuelewi.
Haki ya Mungu tena. Zero, yani zero mboli imeendani kabisa, no man. Bonge la zero.
Mazingira yalichangia sana kufika hapo.
Mazingira alichangia. Na mimi naelewa, na maana mimi sijawahi kujutia. Ndio maana nimeweza kukutajia kwamba nilipata sifuri hata kabla hujaniuliza. Kwa sababu sijutii kufeli. Kwa sababu ukikaa na mimi one to one ndo nitakuelezea, utanielewa kweli bana ulistahili kufeli.
Ndio.
Lakini kufeli kwangu shule haikumaanisha kwamba mimi ndo nimefeli maisha.
Yeah.
Kwa hiyo kijana yeyote ambaye ananiangalia sasa hivi, nipende tu kumwambia kwamba ukifeli mlango huu, kuna mlango mwingine ambao Mwenyezi Mungu amekupangia.
True.
Yes.
True. Bana, bado una ile ndoto yako ile ya kuwa kama marehemu Kanumba, kwa sababu nimekuona kuna sehemu ulisema kwamba moja kati ya ndoto zako wewe kuja kuwa mwigizaji kama alivyokuwa Kanumba. Bado uko nayo?
Ndoto yangu ipo vile vile. Yani mimi kila ndoto ambayo niko nayo haijawahi kupotea. Kila ndoto ambayo mimi ninayo na lazima itatimia.
Unaona unaenda kuitimiza?
Lazima. Lazima mkubwa. Kwa sababu kwa vitu ambavyo maybe nimevifanya kwa wakati wangu mdogo tu wa toka nimeingia kwenye industry, maybe hakuna comedian yoyote wanaita solo, eh?
Yeah.
Hakuna comedian yoyote solo ambao ameshafanya ambacho nimekifanya. Kwa mimi kibinafsi najiambia kabisa kama nimeweza kufanya hivi vitu, maana yake naweza kuwa yeyote, kwa sababu vyote vilikuwa ni ndoto. Nimeweza kuvitimiza.
Na bado na ndoto kubwa.
Ni kitu gani ambacho ni special sana umekifanya kama solo? Hakuna comedian yeyote Tanzania amewahi kukifanya.
Kwanza kuwa Joe Master tu. Hicho cha kwanza ni ambacho, yani kuwa Joe Master sio kazi ya kawaida, cha kwanza.
Watu si wamekuwa Kingwendu baba.
Sasa ndio maana nakwambia kuwa Joe Master. Sasa package ya Joe Master ndo nakupa mkubwa.
Okay.
Nimefanya show kama comedian wa kwanza pekee kuandaa show yake mwenyewe Mwanza, na ikajaza sold out peke yangu bila kutangaza maybe kutoka na nani, kutoka na, unaelewa?
Yeah.
Na itangaza Joe Master peke yake ndo anakuja, afu ikawa sold out. Nikatoka hapo nikapiga show Mlimani City one man. Kumbuka Mlimani City kipengele chake sio cha kawaida mkubwa.
Ndio.
Nimepajaza pale. Na kumbuka sitangazi kwamba atakuwepo JR Junior, atakuwepo si nani, atakuwepo nani?
Joma.
Jolly Master peke yake babu. Alafu tume sold out bwa. Hiyo show ukiingia Instagram yangu tu pale nimeipini utaiona.
Isema ile ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa ni watu 2000 eh? Ah, see. Pale na mara nyingi watu wengi wanafanya kwa watu 1000. Wewe uli double hiyo namba.
Haya tumetoka hapo mkubwa. Nimepiga show nyingine ambayo solo comedian kuleta international comedian. Nimemleta Crazy Kennar. Umeelewa? Nimemleta Eric Omondi. Umeelewa? Kwenye show yangu perform na nilije Melody wa moto ka perform pale sold out. Wamejaa watu kama 2500 na kuna watu kama 500 walishindwa kuingia juzi mwezi wa 6 tu mwaka jana.
Yeah.
Watu wameshindwa kuingia, watu 500 wameshindwa kuingia.
Na tiketi zao walikuwa wamekata.
Babu, si unanielewa mkubwa? Na maana nakwambia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho huwaga nakitamka huwa nakifanyia kazi na kinatimia.
Yeah.
Yaani mimi chochote ambacho nikikiongea hapa, chochote ambacho nikikitamka kwamba nitakifanya, nitakifanya kweli na kitafanyika. Nilisema kwamba na nasema nenda kujaza uwanja watu 10,000. Hiyo nakupa mkubwa. Oya mkubwa. Nenda kujaza uwanja mimi watu 10,000. Kama masiara, lakini nakwambia ukweli mimi nenda kujaza uwanja watu 10,000.
Shamba la bibi.
Pale Leaders Club pale. Nataka nianze na Leaders Club pale.
Leaders, yeah.
Tuanze napo kwanza. Tutie watu 10,000 pale, au sio?
Yeah.
Waje kucheka, waje wa enjoy, wa entertained na Joe Master Classic Funny Guy. Then tukisha pabasi pale ndio tutajua tunaenda wapi, au sio?
Nakubali.
Kwa hiyo Mungu naamini atasaidia na mwaka huu ndo tutafanya hicho kitu.
Embu kabla sijaondoka kwa Kanumba, what's so special ambacho brother alikuwa nacho ambacho wanahisi watu wengine hawana?
Uthubutu.
Uthubutu.
Yes, uthubutu ambacho ndo mimi pia napita humo humo na uthubutu yani. Yani jamaa ni mtu ambaye anathubutu sana. Kipindi ambacho kama ambavyo wengi walikuwa wanaogopa kwenda kufanya movie na watu wa nje, international actors, yeye aliweza kuthubutu kuwaleta.
Yeah.
Tena sio kuwafuata, aliwafuata. Maybe unaweza kusema ukabeza kwamba aliwafuata kwa sababu alikuwa na mtitu na nini na vitu kama hivyo. Akafanya mwenyewe movie yake Devil Kingdom, kamleta. Yani sio maana yake gharama ya kumleta, ndege hapo, kuna accommodations hapa, hoteli na kila kitu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mwana alikuwa anathubutu.
Yeah.
Yeah.
Hiyo yani hiyo ndio kweli. Hiyo sio mchezo. Sasa wakati wewe unayazungumza haya mambo, juzi kati hapa tumepiga story na Mr.
Yeah.
Mwanya. Sidhani kama hujaiona hiyo, maana Mwanya yeye alisema kwamba hapendi, havutiwi na stand up comedy kwa sababu watu huwa wanalipwa pesa ndogo. Na Tanzania ukiwazungumzia stand up comedy unawazungumzia sana Cheka Tu, ambapo wewe ndio umekuwa pale katika lile jukwaa.
Yeah.
Mazingira ya ulipwaji wako wewe yalikuwaje wakati unaanza kulinganisha na anachokizungumza Mr. Mwanya? Ikoje hiyo tasnia yenu ipoje hiyo?
Okay. Sasa yeye anachokosea analinganisha platform, sawa, na event shows. Platform inafanya show kila mwezi. Platform inamiliki comedians. Ina comedian wengi ambao wanatakiwa kuperform kwenye hilo jukwaa. Sio, unaelewa?
Okay.
Comedian hawezi kulipa comedian 10, au sio? Milioni 10 10 au 20 20 mkubwa. Haiwezekani. Huo ni yani tunadanganyana. Hiyo platform inaingiza shingapi? Tuanzie tu hapo. Wadhamini ndio wao wa kulengalenga, umeelewa sio?
Yeah.
Hauwezi kutegemea fedha ya kiingilio. Kwa automatically swala la kwamba kwenye platform ulipwe kulingana na thamani yako ni uongo. Platform inakutengenezea thamani.
Ile thamani yako kutoka kwenye platform ndio watu watakuona, shows zitakuja. Sasa pale ndo wewe unakiofanyaje ulinge. Kwa sababu mimi unapomfuata Joel Master kwamba Joel Master bana, mimi nataka kufanya show na wewe. Mimi bana kulipwa ni milioni 10. Au sio?
Yeah.
Ah, milioni 10 bora kubwa. Ah, basi sawa, hamna shida. Mimi sehemu ya kuperform ipo kwa sababu mimi sikuhitaji wewe. Wewe ndo unanihitaji mimi. Kwa hiyo sio lazima pia. Kwa sababu kila mwezi nina sehemu ya kuperform.
Yeah.
Kwa hiyo pia kwenye stand up comedy ni sanaa ambayo ina hela nyingi. Kwa sababu gani? Umeperform kwenye hizi shows, unaweza kuandaa show zako. Ndio maana mimi siandaa show zangu. Utasemaje hainilipi? Naandaa show, si ndio? Nisingekuwa ilipi nisingekuwa nafanya. Kwa hiyo inalipa kwa sababu ndio maana naandaa show zangu, au sio? Ninaandaa comedy special, comedy special ndio zinalipa hizo content. Watu duniani wakina Kevin Hart wanauza comedy special, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kila mtu ana jinsi ambavyo anaona biashara ya mwenzake.
Lakini
Mimi biashara yako inaweza kaona hivi hivi nyinyi watangazaji mnaingiza hela kweli? Wewe ndio unayejua biashara yako.
yeah.
Yes.
Na kwa sababu wewe unaijua sana biashara yako na yapo majukwaa ambayo watu wanaweza wakapata hiyo platform, ni kama platform kila mwezi, ambao sasa hayo kwa namna ambavyo umezungumza kiuhalisia hatuwezi kulipana milioni 10 10, hiyo pesa haipo.
Hatuwezi.
Hisi mtu anaweza akasurvive mjini kwa stand up comedy pekee kama hatopata kuwa na uthubutu kama wako wewe au vitu vingine kama hivyo, anaweza akasurvive au atafute namna nyingine ya kuongeza ongeza nguvu sasa.
Kwa stand up comedy ya Bongo, kwa platform unazungumzia stand up, maana yake unazungumzia hapo platform.
Yeah. Platform, kwa sababu hiyo ndio ina uhakika. Ndio ina uhakika hiyo.
Aha, okay. Kwa sababu mimi pia niliweza kuishi kupitia hizo hizo platform.
Ya platform.
Mimi nakwambia mara ya kwanza nilikuwa nasoma shule, maana yake kipindi kile tulikuwa hatulipi kabisa. Baada ya Diamond kuja pale ndo tukafanyaje? Tukaanza kufanyaje? Tukaanza kulipwa pale.
Kokota eh.
Sasa jiulize miaka kabla hapo tulikuwa, kwa sababu ndo tunajenga, tulikuwa tunajenga mapambano ambayo tunaelewa.
Ah, kwa hiyo kabla ya Mondi kuweka nguvu ilikuwa ni mapambano.
Kwa Diamond alivyokuja pale, hiyo sasa ikawa biashara sasa hapo. Si amewekeza? Hapo tulipwe. Kwa mimi ndo nikawa mchekeshaji wa kwanza kuwa nalipwa hela, kwa kipindi kile ni hela nyingi. Nilikuwa nalipwa milioni 2.
Ilikuwa milioni 2 ya.
Kwa hiyo maana yake milioni 2 kwa mimi peke yangu nalipa milioni 2. Hao wengine unakuta laki 3, laki 4, laki pale, umeelewa? Kwa hiyo unagundua kwamba pia inatakana na wewe ambavyo umejitengenezea thamani sasa hapo. Sio kila mtu atakuwa tajiri pia.
Yeah.
Na sio kila mtu atalipwa. Ndio maana hapa hapa kwenye hii tu Planet Bongo wewe unalipwa kivyako. Kuna labda Rich Msafa atalipwa kivyake, DJ Sam, umeelewa?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ni wewe ambavyo umejibrand na wewe ni ambavyo umejiwekea thamani yako. Yes.
Sawa. Hivi ulishamalizana na Dulivan ile issue yenu ile ya kuitana washamba ile?
Mimi sina noma na mshikaji, mimi sina noma naye kabisa.
Kwa maana mmemalizana kwa sababu mlibishana, niliona kwenye comments zile back and forth zilikuwa nyingi sana.
Tuko vizuri. Ujana na utoto na nini, afu pia ndo hivyo yani, nakuaga hivyo tu, inatokeaga. Kwa mimi sikuona kama ninafaa kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Kwa hiyo tulimaliza, tulikutana, kuna tangazo tulishoot pamoja mimi na yeye. Hivyo tukikutana tunasalimiana hivyo.
Na ile shida ilikuwa ni nini mpaka ikawa iko tense vile? Yaani
Mimi mwenyewe sielewi, lakini alizinguaga kipindi kile, alizungumzia hivyo hivyo stand up comedy, yani alizungumzia sisi kwamba sijui nini, yani alizungumzia shit, unajua zile. Kwa hiyo ikawa sena ikawa ukamu, unajua zile. Kwa nini usinifuate? Kuna sehemu tunaenda kuperform, au sio? Sasa tunaenda kuperform, si ilikuwaje yani? Mwana baya, manake si alikuwepo pale. Wewe ya junior nifuate mwanangu wa Jomaso umezingua hapa na hapa na hapa. Ushanielewa?
yeah.
Sasa wewe unaenda kuposti mtandaoni afu unaenda kuongea shit, unajua zile. Inakuwa kama ile. Kwa hiyo sisi wenyewe tukamind, tukawa tumekechi. Kwa kwenye kukechi pale ndio akatokea yale.
Ukaona mimi unaruka naye.
Kwa hiyo itokea hivyo afu nikashangaa yani, yani sikuelewa tu yani hivyo yani. Chanzo ndio hicho.
Na hivi bado Dulivan ya kuchekeshi eh? Wewe ukimtazama.
Mimi sasa sijui mkubwa. Mimi
Ah no, kuna ile comment yako moja ulisema kwamba wewe hauvutii sana na hauvutii kabisa na wachekeshaji ambao wana jinsia za kiume alafu wanapenda kuigiza kama mwanamke au mtu anajipaka paka masizi, na Dulivan yupo katika hiyo kundi.
Ndio.
Ndio kanijua akuchekeshi bado.
Mimi ananichekesha mkubwa.
Ako sasa hivi umebadilika.
Ananichekesha, ananichekesha comedian.
Kitu gani ambacho kimekubadilisha kutoka kwenye msimamo wa ulikuwa haucheki mwanzoni, sasa hivi unacheka? Huenda kuna namna.
Kuna content zake tu anazifanya nzuri zinachekesha. Yaani bro, hauwezi eti kila siku usinichekeshe.
Yani kwenye maisha inatokea hivyo. Sio kila, hakuna adui ya milele.
Kwa hiyo lile wazo lilitoka kutokana na pressure iliyokuwepo kipindi kile.
Maybe.
Ulitafuta pa kumkanyagia.
Lakini kweli alikuwa sio kweli, yani unajua si, lakini fresh tu Mnyamwezi. Hata mimi pia kuna watu wasiwachekeshi. Kwa sio sizuiliwi kusema kwamba wewe ya Junior unichekeshi.
Kwa hiyo Dullvani kipindi kile alikuwa hakuchekeshi.
Of course alikuwa nichekeshi.
Ambapo sasa hivi anakuchekesha.
Anaweza asinichekeshe akanichekesha, kuna konde ananichekesha, kuna konde ananichekesha kwa sababu mimi sijamfollow. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu sijamfollow pia.
Kwa sababu mpaka leo.
Mpaka leo sijamfollow.
Kwa nini hujamfollow wakati mshamalizana na ni
Sasa si Instagram yangu hapo manake ni mimi na watu nao washabikia. Manake mpaka nimekufollow mimi nakushabikia. Kwa mimi sijamfollow kwa sababu sio shabiki yake. Na yeye pia hajanifollow kwa sababu yeye sio shabiki yake. Mkubwa.
Oa.
Hatari, najibu kama unavyotakiwa.
Nakuelewa. Joe Master.
Oya mkubwa.
Bane, hapa katikati pametokea hii issue ya Clamvevo na Steve Mweusi.
Oya.
Iya unaambia kitu mimi ndo bora kuliko wewe. Sasa mimi nilitaka kutoa comment lakini nikagundua mimi ni mshabiki. Alafu sasa mimi siko pro sana kwenye lile eneo, ile ground huenda ina vigezo ambavyo nyinyi mnavyo vya kusema he the guy. Oya, huyu ndo noma ujue. Huyu hapa na kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini wewe kitaalamu ukiwatazama wale watu wawili, pale nani noma pale?
Wote bora kwa nafasi zao.
Chukua moja, chagua bega. Yaani mimi nishakupa chagua kushoto kulia.
Sasa Clamvevo ni mwigizaji. Umeona? Steve Mweusi ni mchekeshaji. Nikimwangalia Steve Mweusi nacheka sana. Nikimwangalia labda Clamvevo nafurahi zile movie zake, zile series zake. Umeelewa? Kwa kila mtu kwa nafasi yake, mimi ananivutia, ananifurahisha, napenda kuangalia wote.
Kwa hiyo kumbe kitaalam Clamvevo sio comedian. Mimi unajua mimi sijui. Mimi huwa namuona yule mchizi ni comedian. Ila kitaalam wewe unavyojua comedy na nini, yule ni anaigiza tu.
Clamvevo yani sijui, yani manake mimi sinaona kwenye hizi movie zake.
Yeah.
Unaona hafanyi comedy pale, anafanya uigizaji. Umeona? Lakini ukiangalia background yote mpaka sasa hivi anachokifanya Steve Mweusi anachekesha.
Mbona kwa Clamvevo pia watu wanacheka, wanamchukulia kama comedian?
Kuna zile comedy zake anafanyaga zile. Sasa kila mtu hata Will Smith ni mchekeshaji lakini pia ni mwigizaji, lakini unaangalia kumbe maybe ni mwigizaji mzuri kuliko akiwa anafanya comedy.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe Clamvevo ni mwigizaji bora kuliko akiwa mchekeshaji.
Ni mwigizaji mzuri. Yes, ni mwigizaji. Yeah. Yes, hapo sijajua. Hapo tutaliongea tukitoka hapa.
Lakini kwa upande wa Steve Mweusi jibu mimi nishapata.
Ni mchekeshaji mzuri.
Sio mimi na wanangu sisi tunakusikiliza, tunakuelewa.
Sifa anachekesha sana.
Steve anakuchekesha sana.
Anachekesha sana. Sana.
Kwa hiyo wanangu, kama nyinyi mlikuwa mnachukulia kwamba Clamvevo ni noma sana kwenye kuchekesha, yani yule ni mzuri sana kwenye swala ambalo linaloitwa uigizaji. Sasa baada ya msiba wa kaka yetu MC Pilipili, niliona ile posti yako, lakini nikagundua kwamba ulikuwa unaongea vitu vingi ambavyo vilinifanya nikaamini alikuwa mtu wako wa karibu sana. Mahusiano yenu yalikuwaje? Yaani vipi?
Noma. Nimeweka DP, amekaa DP muda mrefu sana. MC Pilipili bana. Mimi nikasema yule ndo mtu wa kwanza kunivumbua kipaji changu.
Acha.
Ndo mtu wa kwanza. Kwa sababu kwanza ndo aliniinspire, yani ndo aliniinspire mimi kuingia kwenye comedy. Kwa hiyo kipindi kile ndio yani yuko moto, unajua zile.
Yeah, wewe unakuona wewe.
Alikuwa
2 17, 16, 18 hapo. Tayari hiyo.
anaandaa show zake, yani Pilipili tua ile.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa namtafuta, afu ni mtu poa, yani imagine mimi sijulikani sina, yani ni dogo wa shule. Lakini nilipata namba yake nilipokuwa na chat naye ni kama yani tunafahamiana. So akaja Mwanza akaandaa show, alivyoandaa show na hicho kitu alishakiongea mara nyingi kwenye interview zake. Alivyoandaa show mimi nilienda kuomba. Akaniambia Joe Master, bado nataka leo kwenye hii show akanipa tena tiketi ya VIP, nikakaa mbele kabisa, kiti cha mbele. Akaniambia kaa hapa uniangalie ninavyofanya.
Kaa.
Kaa hapa angalia ninavyofanya, ujifunze. Show ijayo utaperform. Kwa mimi nikakaa pale nikaangalia Mnyamwezi, bana noma sana. Kweli aliua sana, unajua zile. Next show nikasema sio kweli. Alivyokuja Mwanza nikamwambia sasa time hii hapa nishajifua mkubwa.
Hapo baada ya form 6 au kabla?
Hapo kaka yangu hapo si ya kwanza nilikuwa form 3.
Ya pili nimemaliza form 4.
Okay.
Kwa amekuja Mwanza. Bana show nilipiga show kali mkubwa. Yaani nilitunzwa kuliko hata mwenye show mwenyewe. Samahani bana, ni marehemu sasa hivi, lakini yeye mwenyewe alinifuata akaniambia wewe utafika mbali.
Yeah.
Kwa sababu nilifanya show noma sana. Kwa baada ya hapo nikamtafutaga hivyo, nikaja Gadaa hivyo, mambo yakatokea kama hizo hizo zilizotokea. Lakini si bado nilikuwa namtafuta. Tukikutana, tushakutana hapa East Africa, kuna video niliposti. Kwa hiyo tulikuwa tunatafutana sana. Mara nyingi nilikuwa na posti, yani mara nyingi hata kabla hajafariki nilikuwa namuongelea kwenye interview.
Yeah.
Kuna muda nikipata na posti, nasema jamani MCP.
Yeah.
Na mara nyingi sana ukifukunyua Instagram yangu utakuta post ya MCP, na sio mara moja. Kwa hiyo mimi namheshimu sana. Ndio maana yani katika mimi wasanii wengi wamefariki, maskini ya Mungu, Mungu awalaze mahali pema peponi.
RIP to them.
Ehe, lakini katika msiba ambao ulinigusa ukweli ukweli mpaka nikatoa chozi langu mimi. Ni MC Pilipili. Nilipopata ai bana nilijisikia vibaya sana. Sana mkubwa yule. Ai bana noma sana.
Na nimeona umegusa kuhusiana na watoto wake katika kumkumbuka. Vipi huwa kuna namna unawazingatia?
Kiukweli nisikudanganye, nitakuwa muongo. Mimi hata mtoto wake mmoja sijawahi kukutana naye wala sijawahi kukutana labda na mke wake yule ambaye mzazi mwenzake, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi pia nishangaa yule dada yule sio mimi naingia kumsearch simuoni. Mimi sijawahi kujua hata ni kwa nini.
Mpaka leo kile kutaka kumtafuta kwa ajili ya
Sasa nikasema au ameniblock, unajua sasa mimi najiuliza kama ameniblock mimi nilifanyaga kitu gani? Mimi sijuaje mwenzako. Kwa sababu nikiingia kwenye simu za watu wengine nakuta ile namuona.
wanamuona.
Nikiingia kwangu mimi simuoni.
Unahisi kwa sababu ya ukaribu wako na MC Pilipili ndo ulichezea hiyo block maybe au
Sasa nimekosea nini? Nilimsema wapi? Au marafiki zake wote MC Pilipili wamekula block. Mimi sijui, lakini nikipata na wasaa kama hivyo, maana mpaka mtu kama hivyo siwezi. Maana okay, mpaka mtu auoni page yake, hiyo point yake ni nini? Ni block au ni nini? Kama mimi kwako na wewe kwako nikisearch namuona, mimi kwangu simuoni. Maana umekula block, si ndio?
ndio.
Sasa maana yake mimi anikubali. Kwa hiyo mpaka upate mazingira kwamba ni kwamba fresh bana, mimi nimekukubali, kuna watoto wetu fresh.
Nakuelewa. Kwa hiyo basi kuna haja nani sister naye hapo sasa akunjue moyo kwa sababu maisha inabidi yaendelee.
Sasa sijajua pia ndio najiuliza
Na kwa sababu pia hatujui kama kakunja au vipi, basi kuna haja atafutwe basi.
au alijibu akani labda kuna
Au unanipa mimi ruksa? Wazee wa kudebelesha tujaribu kuchekecha hapo tujue kuna nini kinaendelea. Kama Planet Bongo unaturuhusu tulifuatilie hilo? Au tuliache katika level ya familia?
poa tu fresh. Fresh tu Kinyamwezi.
Tulifuatilie.
Mimi sina noma.
Basi ana noma, mimi nitakupa taarifa nini kinaendelea.
Hamna noma. Kwamba tulimtukana au tulimsnitch?
Au vipi? Yeye atatuambia.
Atatuambia yeye kweli.
Yeye atatupa jibu.
Kwa nini ametublock? Au unajua mpaka nikasema au niishie kumtongoza lakini sijawahi. Unajua zile sijawahi, sijafanya chochote Mnyamwezi. Hata mimi namuona kwenye mtandao tu dada yangu ule. Hata kwa nini?
Oya, sasa sikiliza. Joel Master, ngoja kwanza tumpishe mtu wa kumiza maangamizi afu tutaendelea baada ya kufanya mambo yake au vipi?
Oya. Sawa. Hamna noma.
Tuvute kwanza pumzi. Majambo zito sasa hili.
Bana hatari.
Limechukua mwili mpya.
Bana.
Linatustaajabisha hapa ndani. Wote hatuelewi tena kuna nini?
Bana tu.
Mbona kama jambo linaanza kutoka kwenye reli yani? Wale tulikuwa tunachukulia vitu ni vitu vya kawaida, tukasapoti familia ya Blaza, lakini tena ndo tumefika huko.
Hatari.
Haya,